Si ndio? Tamaa ya mwili inasababisha kijana kuenda nje. Na kitu cha pili, tumekuta ya kwamba malezi pia inachangia. Malezi kwa mzazi vile analea mtoto wake pia inachangia.
Inachangia na hata kutoelekeza mtoto katika njia ya kiungu. Hiyo ndio inachanganyika pamoja ulezi. Huja introduce mtoto wako katika kanisa, mtoto akue ile roho ya Mungu iingie ndani ya huyo mtoto, ianze kufanya kazi ndani yake. Kwa hivyo huyu mtoto hata kwenda kufanya dhambi atakuwa na woga. For example, kuna kastori nilikuwa ninapewa kajamaa kengine kalikuwa kalilelewa kanisani. Na kalipolelewa kanisani kakakua kakilelewa kanisani, lakini wakati wa kuoa wakati ulioandia akawa na ni kijana muombaji. Pale pale akachanganywa na tusichana hapo, akachanganywa msichana yani msichana akamconfuse mpaka msichana akalala na yeye na huyo kijana. Yule msichana akapata mimba. Ile alipata mimba, yule kijana juu ya woga na nini, ile uoga ya Mungu ikafanya huyu mtoto wa kijana atoroke, aende ajifiche, hataki hata wazazi wajue ako wapi, hataki hata ajue pasta wajue ako wapi. Yani ile uoga imemuingia. Sio hapo ndio nilikuwa nakwambia katika ulezi. Uoga ukamuingia mwingi sana. Ikawa sasa hata kuface pasta inamshinda, hata kuface wazazi wake inamshinda. Isipokuwa tu ni Mungu tu alifanya miujiza yake, akaanza kutafutwa na watu polepole polepole, akapatikana kule alienda kuficha hata huyu msichana juu mambo imefanyika vile imefanyika. Na sasa ndio wakanajaribu kumrudisha kwa kanisa juu ile dhamiri ilianza kumhukumu ndani yake. Lakini sasa unaona hawa sasa hawajui njia za Mungu, hawana ile dhamiri. Kijana anaweza lala na wasichana wote kwa chachi, afanye vituko zote na ako sawa, na anapiga gitaa hapo kanisani sana, ako sawa. Lakini wakati uko na dhamiri ya Mungu ndani yako, nakwambia hata ukienda kufanya dhambi inaanza kukuona mapema. Na hapo ujue John, unafanya vibaya, unarudi nyuma. Ni kwa nini mtu katika tuseme process yenu ya kufanya harusi, kwa nini unakuta mtu anafanya harusi bila kulala? Kwani uko na hisia zako za mwili? Ni nini anayo inakuzuilia? Ni vile unaifunga sana na kamba? Ni yule mtu aliye ndani yako anaongea.
Kwa hivyo tuseme ya kwamba kitu kingine ambacho kinasababisha maybe vijana kuingia katika hali ya ndoa kwa mapema, wanakosa ile uungu ndani yao.
Yes.
Maybe tu tuseme tu yani ile zile njia anafuata sio za kimungu. Zinasababisha mpaka anaenda anaingia kwa hali ya ndoa ya mapema. Unapata yani anasema tu yeye yani amejitoa tu yeye, hana uoga yoyote, hakuna mtu anaweza mwambia kitu. Anajua si nikifanya nitafanya tu, kwani nani ataniambia?
Hata mzazi wako hawezi kuambia kitu, hata nani, hata nani, hata pasta. Unaona sasa kama huyu kijana anaogopa hata pasta, na si mzazi wake, pasta anajificha.
Sasa ndio hiyo najaribu kusema, ulezi kulingana vile yani kulingana ile malezi umelelewa na wazazi wako, hiyo inachangia haswa kukuwa na hekima mpaka na hata kwa mtu wa nje.
Na tena pia kuna ile pia unaona ukifanya dhambi ufanye dhambi mara ya kwanza na ile dhamiri ianze kukuongelesha pia, uiassume si ati utafanya dhambi, utaendelea kufanya, utaendelea kufanya na ikuwe ni uzoefu. So kwa hivyo hakuna kitu kubwa utakuwa unaona. Hata unakuta utatongoza hata mama mzee, utalala na mama mzee, mama wa rika ya mama yako. Juu ile dhamiri ishaondoka, wewe hakuna kitu kubwa unaona duniani.
Hakuna.
Hakuna. So unakuta dhambi Imekuwa mingi sana na zile heshima hazipo.
Aha. So labda tu unaweza kuta, najua sasa vitu kama hizo zimechangia sana sana katika dunia ambayo tunaishi sasa, eh. Unapata umetokea unasikia sponsor, sugar mummy, sugar daddy. Maybe tu, yani vitu gani ambazo zinasukuma mpaka zinasukuma mama mzee kumtafuta kijana mdogo na kumpata mzee kumtafuta msichana mdogo?
Okay. Saa zingine ukiona tuongelelee sugar mummy sana sana, kile kinachangianga waingie katika hali ya kutafuta tuvijana tudogo. Sana sana pia hiyo kitu ninakwambia, dhamiri yako kuongea ndani yako, ikitoka ndani ya mtu, anaweza fanya lolote lile. Na hii sana sana inachangiangwa either na bitterness, ile either mama huyo alipitia changamoto mingi sana katika either kulea watoto wake, na katika either mzee alimpea stress, na anaona hakuna, hana haja. So ile figure inakuja mbele yake ya mwanaume, yaani mwanaume yule anakuja mbele yake, anamvalue na yule wake. Sasa juu amevalue watoto wake kuliko mzee, ndiye analeta kijana karibu na yeye, huyu wa rika ya watoto wake. Unakuta labda ni ile bitterness inachangia kuona hafai, hataki kuona mwanaume. Wengi wanaongea, wale wako katika ulimwengu wa huu ulimwengu huu wa kawaida, wanaona, hey, wanaongea wakisema, hey, ati vijana ndio wako pro, sijui ndio wanajua kucheza mpira vizuri. Hata huyo mzee anacheza mpira vizuri sana.
Maybe tu tuseme labda inaweza kuwa maybe pesa inaweza kuwa inachangia.
Okay. Mimi ninakuelezea katika hali ya mama huyu vile amestruggle na watoto wake.
Okay.
Na amenawiri sasa, amekuwa sawa, akili yake imetulia. So yule mwanaume anayeona wa rika yake, anamweigh na huyu wake.
Okay.
Huyu aliwahi mzalisha hao watoto wake.
Okay.
So juu upendo uko katika watoto wake, wale alistruggle nao, ndio maana unaona inamvutia sana akae karibu na vijana wadogo wa rika yake. So si ati sana sana inakuanga tamaa ya mwili. Pesa ako nayo, anaona si haka kakijana hakatani stress, kako sawa, nikikapea pesa, kako sawa, nitakuwa ninakapea orders, kanakubali, unaona?
Okay.
So anaona maisha yake itakuwa sawa na dhamiri ishaondoka.
Sasa maybe tunaweza sema hivi, Lydia, maybe tunaweza sema ya kwamba huyu mama hataki kukontroliwa na mwanaume, anataka at least mwanaume yule ambaye hawezi akamweka masharti ile.
Kama ile, ndio ninakwambia bitterness. Hataki kurudia ile alipatana nayo. Juu huyu mzee ambaye atapatana naye hataki kuenda na huyu mzee wa rika yake, juu atakuwa anampea orders. Huyu mwanaume atakuwa anamwambia, "Na ulikuwa wapi? Sijui umechelewa wapi? Sijui hiyo gari umefanya." Lakini kakijana kikaleta, kakijana yeye ndiye atakuwa na order.
Yeah.
Unapeana order. Hii gari ipelekwe ikaoshwe. Kila kitu sijui nini. Enda supermarket, fanya hivi. Na ako na pesa na ako na kila kitu.
So kwa hivyo, hapo hivyo itakuwa ni mwanamke ameoa na sio mwanaume ameoa. So kwa hivyo, katika ulimwengu tunaishi sasa, kuna mwanamke anaweza akaoa kijana. Okay. Na maybe tuseme hivi, kitu gani ambacho kinawasukuma, tuseme kama hasa kwa wazee, Mzee ambaye tuseme unapata mzee ako kama 80 years, 90 years, anakuja anapenda msichana 24 years. Maybe tu kwa mzee ama kwa msichana, kitu gani ambacho kinaweza kikasukuma huyu msichana kufuata huyo mzee wa 84 years ama 90?
Okay. Katika hali ya tuseme hao wanaitwa ma sponsor. Sasa tumetoka kwa sugar mummy, tumekuja kwa sponsors. Sponsors, kile kinavutia wanaume, mumeumbwa mkiwa weak. Yaani mwanaume tu akiona na macho hivi, ashatamani. Nayo sasa hapa ndio nilikuwa nakwambia ulezi. Mwanaume kulingana na miumbile yake vile ameumbwa, ameumbwa kutamani chochote, na ndio maana unakuta hata huyo mwanaume anaweza ona kasichana kake kameanza kugrow, uanze kuona ameanza kukaangalia tu juu mumeumbwa hivyo. Lakini sasa kile sana sana kinachangia hapa ni wasichana, ulezi ule wamelelewa.
Maybe kwa ule ulezi ambao msichana amelelewa, ambao ni wa upotofu mpaka inafikia kiwango anakuja kupendana na mzee wa umri wa
Juu anataka klasi ya juu, anataka anunuliwe gari. Juu kijana kama wewe utaafford kumnunulia hata baskeli? Hauna. So anataka vitu za haraka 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 haraka, apate gari, anunuliwe ploti, akitembea hivi unasikia ni yeye kusema. Lakini hata kama ako na huyo mzee lazima atataka, na huyo mzee hatataka kuendanisha na yeye.
Sasa Lydia, tuseme hivi, huyu msichana, meaning that sio ndoa anatafuta.
Ni mali, ni pesa.
Bali ni pesa ndio anatafuta.
Wewe ni wapi umesikia msichana ameolewa na mtu mzee? Na hata akiolewa na huyo mtu mzee, anaolewa kwa muda. Ili mradi tu apate hiyo title na apate hiyo logbook. Anaangalia, anaona either haka kamzee kale kako na high blood pressure. Siku mbili tatu atakapea stress. Hata hakatamaliza mwezi, katakufa. Aachiwe mali. Kwa hivyo hayuko after marriage ile tulikuwa sisi enzi zetu tuko after marriage, anataka aown pesa yake. Akiown, sasa na yeye arudi achukue kakijana huku nyuma.
Lydia, kitu gani ambacho kimekuja kikaua ile mienendo miema ambayo mlikuwa nayo awali, ile mienendo ya nyuma nyuma ile? Kitu gani, yaani kitu gani kimekuja kikaharibika hapa katikati?
Technology.
Okay.
Ndio imechangia pakubwa sana. Juu sisi tukiwa ushago hatukuwa tunajua, tulikuwa tunajua, tukiwa maushago hatukuwa tunajua mambo mingi sana. Juu kama hizi zinaitwa phonography. Sisi hatukuwa tunajua kitu kama hiyo. Sisi hata mi siku ya kwanza kuona mtu anaenda na umbwa ni nikiwa mama.